Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kitu chako bora josogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia nza notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana hii ni baada ya nabii mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa bana wa kanisa la Rise and Shine huko Kawe jijini Dar es Salaam bana kumcharukia nabii Kiboko ya Wachawi ambaye alikuwa akitrend sana kwa jina alikuwa nalo. Hii ni baada ya mahubiri ambayo alikuwa akiyatoa kuonekana kwamba yamekuwa na nguvu za kuvunja nguvu za wachawi na kufika mbali zaidi Mwamposa kuzungumza kusema kwamba kuna makanisa ambayo yamekuwa yakitumia kimvuli cha Mungu ili aweze kujipatia kipato, na ukweli ni kwamba wanala kujibu hapo baadaye kwa Mungu wetu ambaye halali. Ni kauli ambayo amezungumza mzee mzima Boniface Mwamposa kuonekana kwamba kama vile ametupa kidongo hivi kwa mzee mzima Nabii Kiboko ya Wachawi, kuonekana kwamba yeye ni miongoni mwa manabii ambao wamekuwa wakitumia kimvuli cha Mungu ili waweze kujipatia kipato. Na hii ni baada ya kuenea kwa taarifa ya mzee mzima Nabii Kiboko ya Wachawi bana anarudi upya. Hii ni baada ya kanisa lake kufungiwa na mamlaka husika ambayo imekuwa ikisimamia makanisa kutokana na maneno mbalimbali ambayo yamekuwa yakizungumzwa na baadhi ya mashabiki pamoja na waumini ambao wamekuwa wakienda kwenye madhabahu ya mzee mzima Nabii Kiboko ya Wachawi, kuonekana kwamba mahubiri ambayo alikuwa akiyatoa Nabii Kiboko ya Wachawi kama vile yakileta uchochezi, lakini pia Nabii Kiboko ya Wachawi bana ni tapeli, kwa maana kwamba ilikuwa kumuona lazima utoe shilingi 500,000. Na kulifika mbali zaidi baada ya mmoja wa waumini kuzungumza kusema kwamba siku moja alikuwa na mgonjwa wake, alikuwa anaumwa, alimpigia simu Nabii Kiboko ya Wachawi, na jibu ambalo alitoa Nabii Kiboko ya Wachawi kwa yule mgonjwa wake ni kwamba ili aweze kwenda kumwombea inatakiwa huyu muuguzi aweze kumpa Nabii Kiboko ya Wachawi shilingi milioni 10 ndio ataweza kumponya yule mgonjwa ili aweze kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Na kama hiyo milioni 10 hana, Nabii Kiboko ya Wachawi alisikia kuzungumza kusema kwamba hawezi kumhudumia, ni bora huyo mgonjwa afe kuliko yeye kumhudumia. Ni kauli ambayo kiukweli iliwashangaza watu wengi sana. Kama huyu nabii anatumia Mungu, kwa nini azungumze kauli kama ile? Yuko lazima mgonjwa afe kisa pesa. Ni kitu ambacho kiukweli kiliwashangaza watu wengi na watu kuamini kwamba kufungiwa kwa kanisa la Nabii Kiboko ya Wachawi bwana ni jambo zuri, kwa maana kwamba mambo ambayo alikuwa akiyafanya Nabii Kiboko ya Wachawi inaonekana kwamba ni mambo ya utapeli mtupu, wala hakuna Mungu pale. Na pia alikuwa akileta uchochezi katika zima la kuchonganisha baadhi ya familia wenyewe kwa wenyewe kugombana kutokana na mahubiri ambayo alikuwa akiyatoa, kutabiri mambo ambayo alikuwa akileta uchochezi na ugomvi kwenye nyumba za watu. Ni kauli ambazo watu walizungumza baada ya kufungiwa kanisa la Nabii Kiboko ya Wachawi na wengi kufurahishwa na mamlaka kulifungia kanisa hilo. Sasa baada ya kanisa la Nabii Kiboko ya Wachawi kufungiwa, tulimsikia mwenyewe Nabii Kiboko ya Wachawi kupitia kwenye video ambazo zilikuwa zikivuja kwenye mitandao ya kijamii, alizungumza kumwomba msamaha Rais Samia Suluhu Hassan, kuiomba msamaha mamlaka, kusema kwamba yale yote ambayo yametokea wamsamehe, kwa maana kwamba waumini wake wanahitaji huduma kutoka kwake, kwa maana kwamba tokea ameondoka Tanzania kukimbilia kwa Kongo juu ya kufungiwa kwa ile kanisa lake, inaonekana kwamba baadhi ya watu ambao walikuwa wameacha bange kwa ajili ya yeye Nabii Kiboko ya Wachawi wameirudia bange, lakini pia baadhi ya watu ambao waliacha uchawi wamerudia uchawi kutokana na kukosekana kwa huduma ya Nabii Kiboko ya Wachawi. Baadhi ya watu ambao walikuwa wanafanya ukahaba wameamua kurudia ukahaba wao kutokana na yeye Nabii Kiboko ya Wachawi, na amemwomba Rais Samia Suluhu Hassan, lakini pia alimuomba aliomba mamlaka husika ambayo amemfungia kanisa lake kwamba wamsamehe ili aweze kurudi aweze kuwahubiria waumini wake ambao hivi sasa imeonekana kama vile wamepotea. Lakini alifika mbali zaidi Nabii Kiboko ya Wachawi kuzungumza kusema kwamba licha ya mamlaka kuna baadhi ya makanisa ambayo yamehusika kwa namna moja au nyingine kuripoti kanisa la Nabii Kiboko ya Wachawi, kwa maana kwamba ilionekana kwamba Nabii Kiboko ya Wachawi kama vile alikuja kuharibu biashara wenzie, kwa maana kwamba Nabii Boniface Mwamposa baadhi ya waumini wake walikuwa wakiondoka kutoka kwenye kanisa lake kwenda kwenye kanisa la Nabii Kiboko ya Wachawi. Kwa hiyo huenda kitendo hicho kilikuwa kikimuumiza sana Nabii Boniface Mwamposa kutengeneza mazingira ya kumind mpaka kufikia hatua kuripoti kanisa la Nabii Kiboko ya Wachawi. Naye pia ni miongoni mwa manabii ambao wameripotiwa kuonekana kwamba kama vile walikuwa wakichukizwa na huduma ambayo alikuwa akitoa Nabii Kiboko ya Wachawi. Hiyo ni kauli ambayo alizungumza mwenyewe Nabii Kiboko ya Wachawi kumtaja mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa kuonekana kwamba naye pia ni miongoni mwa wale ambao wamekuwa wakimripoti mzee mzima. Hapa namzungumzia Nabii Dominic ambaye ni Kiboko ya Wachawi kwa haya ambayo yamemtokea. Sasa kurejea kwa Nabii Kiboko ya Wachawi, kutangazwa kwa kurejea kwa Nabii Kiboko ya Wachawi, kwa maana kwamba kufunguliwa kwa kile kifungo ambacho amefungiwa na mamlaka, baadhi ya makanisa kama vile yameanza kumind hivi Ndio maana Nabii Boniface Mwamposa kanisa la Laizi huko jijini Kawe ameamua kuzungumza kusema kwamba kuna baadhi ya makanisa ambayo yamekuwa yakitumia kimvuli cha Mungu ili waweze kujipatia kipato na kusema kwamba wana la kujibu kwa Mwenyezi Mungu, maana kwamba Mungu wao halali kwa kile ambacho amekuwa kikifanya. Hata maandiko matakatifu alisha kuandika kusema kwamba kuna watu ambao watakao kuwa wanatumia neno la Mungu na manabii wa uongo ambao watakao kuja kutumia neno la Mungu watatumia jina la Yesu Kristo ili kuwaponya watu waweze kujipatia kipato. Kumbe za chini ya kapeti zinaeleza kwamba watu wamekuwa wakitumia nguvu za giza ili waweze kujipatia kipato. Kweli ni kwamba kuna baadhi ya makanisa ambayo yanatumia nguvu za giza, lakini pia amekuwa akitumia wamekuwa wakitumia mgongo wa Mungu ili waweze kujipatia kipato. Ni kauli ambayo amezungumza mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa kwenye moja ya ibada ambazo amekuwa akiziendesha huko jijini Dar es Salaam kwenye kanisa lake maeneo ya Kawe juu hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa baadhi ya waumini na mashabiki bana ambao walikuwa wakimfuatilia nabii wa Mungu, hapa namzungumzia Nabii Kiboko ya Wachawi, amemrusha maneno Nabii Boniface Mwamposa kuonekana kwamba naye pia ni miongoni mwa manabii wa uongo, sababu amekuwa akiuza maji na mafuta ya upako, kitendo ambacho Mwenyezi Mungu kama vile apendezi hivi kwa mtu kuuza, kwa maana kwamba Mungu alisema ametoa bure na wao ametoa bure na wao watumishi wagawe bure kwa kondoo wao. Sasa kitendo cha yeye pia kuuza maji na mafuta upako huenda kala naye pia ni utapeli ambao amekuwa akiufanya, ila yeye haoni, amekuwa akiwaangalia wenzie. Ni kauli ambayo amezungumza baadhi ya waumini juu hiki ambacho kinaendelea ambacho Boniface Mwamposa amekizungumza. Kuna baadhi ya makanisa kuonekana kwamba yamekuwa akitumia kimvuli cha Mungu kujipatia kipato, lakini baadhi ya waumini wamezungumza kusema kwamba hawa manabii ni haki yao kula sadaka za kondoo wao, kwa sababu wao bwana hawana kazi maalum ambayo wanafanya wala hawana mshahara. Kwa hiyo kitendo cha wao waumini kuanza kulalamika sadaka ambazo wanatoa, mbona wao wanapewa mahubiri ya Mungu, lakini pia mbona wao wanakuwa wakipewa miujiza. Sasa ile miujiza hata kidogo basi wasilipie katika zima la kutoa sadaka ili iweze kuwasaidia hawa manabii wao, ambapo kama wao wasipotoa hela watakula wapi? Ni kauli ambazo mashabiki wamezungumza kusema kwamba ni haki yao tu hawa manabii kuchukua sadaka za waumini kwa kitendo ambacho wamekuwa wakifanya, lakini mbaya zaidi ni kwamba wanapokuwa wanatumia masuala mazima la kutabiri watu, kile ni kitendo ambacho sio kizuri, kwa maana kwamba unapotabiri jambo yule mtu anakuwa anaishi nalo kichwani, anaenda kumshambulia yule ambaye amemfanyia ile tukio, licha kuwa watu wengi huenda kwa labda sio kweli. Sasa kitendo kile ndicho ambacho watu wengi wanakikataa, lakini swala la sadaka ni swala la haki, waumini wanatakiwa watoe sadaka kwa wachungaji wao, lakini swala la wao wachungaji kuanza kuwahubiria watu na kuanza kuwatabiria, hilo swala sio zuri. Mfano wa Boniface Mwamposa ni miongoni mwa manabii, hata kama watu wengi wanasema kwamba labda sijui naye pia ni tapeli au anatumia nguvu za kishirikina, ni heri kwa sababu yeye huwa hawezi kutoa mahubiri ya uchochezi, kwa maana kwamba mahubiri yake anayotoa sio mahubiri ya kumtabiria mtu, ila yeye anasaidia watu. Angebidi awe kama Nabii Boniface Mwamposa kuliko yeye kuanza kuwatabiria watu mpaka anaenda kusababisha matukio makubwa ambayo anaenda kuyafanya, kusababisha kufarakanisha familia mbalimbali za watu. Kwa kitendo hiki ambacho alikuwa akifanya Nabii Kiboko ya Wachawi sio kitendo kizuri, ni heri angefuata mfano wa nabii wa Mungu. Hapa namzungumzia Boniface Mwamposa, licha kuwa mti mwema bwana huo unapigwa mawe, naye pia Boniface Mwamposa amekuwa akirushiwa sana mawe juu hiki ambacho amekuwa akifanya, lakini huenda kwa labda yeye ndo nabii ambaye ametumwa na Mungu kuja kuokoa watu. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho kinaendelea. Na nini cha kuzungumza juu ya hiki ambacho amezungumza Nabii Boniface Mwamposa, kuzungumza baadhi ya makanisa kwamba amekuwa akitumia kimvuli cha Mungu ili aweze kujipatia kipato juu ya ambayo amekuwa akiendelea kutokana na Nabii Kiboko ya Wachawi kuwa anaeneza mienendo ambayo kama vile haistahili hivi, kutoa mahubiri ambayo yakileta uchochezi, lakini pia kuwachaji watu pesa nyingi sana ili waweze kuja hapo madhabahuni. Nadhani kwamba hiki ambacho amekizungumza Boniface Mwamposa ni kitu kizuri na kinastahili kuungwa mkono. Hem, drop your comment hapo chini, tutapitana na video. I hope mmeenjoy tufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more.